Mvua ilinyesha kwa utaratibu, lakini kijiji cha Nandiga kiling'ara kwa furaha. Salome, binti wa Akilimali, alikuwa anaolewa. Harusi ilifanyika kijijini, wageni walikuja kutoka mbali na basi lililoandikwa Safari ya Furaha liliwasili majira ya saa 1 usiku. Maharusi walipanda, wageni wakapanda. Salome akasema kwa tabasamu la mwisho, "Tutarudi kama familia mpya." Saa 2 ya usiku basi likaondoka. Lakini basi hilo halikufika kwenye mji wa Nguruka, halikupita barabarani, halijawahi kuonekana tena na hakuna mwili uliopatikana. Sura ya pili. Mwaka mmoja baadaye, kwenye tarehe ile ile, mvua ilinyesha tena. Mama mmoja alisimulia kuwa aliona kivuli cha basi likipita, likiwa kimya, lakini viti vikiwa vimejaa. Alimsikia binti mmoja ndani akilia, "Mama, sikufa, tulipotea." Toka siku hiyo, wakazi wa Nandiga hufunga milango saa 1 usiku tarehe 17. Sura ya tatu. Mgeni aja kufuatilia. Sauti ya Dr. James, mchunguzi wa matukio ya rohoni. Niliamua kufika Nandiga mwenyewe. Nilikaa kwa mzee mmoja aliyepoteza mjukuu wake kwenye basi hilo. Usiku wa tarehe 17, saa 1:57, nikasikia honi ya mbali. Nilichukua kamera, nikasogea. Kivuli cha basi lililokuwa limechafuka kilikuwa kinasogea polepole. Watu ndani walikuwa wakilia, lakini kilichoogopesha zaidi, wote walinitazama moja kwa moja.
Sura ya 4. Safari ya kiroho. Nilianza kuchunguza historia ya Salome. Basi hilo lilifanyiwa tambiko kabla ya harusi, tambiko la kutafuta baraka. Lakini mzee mmoja wa ukoo wa mume wake alipinga ndoa. Alisema, msichana huyu ni laana, atafukua makaburi ya ukoo wetu. Alimwaga damu ya kuku chini ya basi siku ya harusi. Alisema safari ya mapeponi imeanza, na kweli safari yao haikuwa ya kawaida. Sura ya 5. Mchawi anaililia mtoto wake. Nilimpata Bikoku, mama wa mtoto wa kiume aliyekufa siku ya harusi. Alisema maneno haya mazito: nililaani hiyo harusi kwa sababu waliua mtoto wangu kwa uzembe. Sasa watoto wao wanatembea kwenye kivuli changu. Nikamuuliza, una maana gani wanatembea? Akasema, wako hai, lakini kiroho wamo kwenye basi hilo. Sura ya 6. Waliorudi usiku. Usiku wa pili nilikaa ndani nikirekodi sauti. Saa 4 kamili mlango ulifunguka. Hakukuwa na mtu, lakini nikasikia sauti ya msichana, baba, mbona hukufika harusini? Nikatoka, nikakuta basi limeegeshwa nje. Niliona maharusi, lakini uso wa bibi harusi ulikuwa umeharibika kwa majeraha ya ajali. Waliniomba tupeleke nyumbani kwao Nguruka, lakini walipotembea hatua 10 walitoweka kama moshi. Sura ya 7. Kaburi la pamoja.
Wakazi wa Nandiga waliamua kuchimba kaburi la heshima. Wakatupa vitu vyao vya mwisho, pete, ushanga, sidiria na hata tambiko la damu ya kuku. Lakini siku ya mazishi, radi ilipiga kaburi mara tatu. Miti ikapasuka, watu wakakimbia. Usiku huo, kivuli cha basi kilizunguka kijiji mara tatu, na sauti ya dereva ikasema, mmoja bado hajazikwa, mmoja anasubiri kulipiza. Sura ya 8. Mimi ndio niliyebaki. Niliandika ripoti yote na kuondoka kijijini, lakini nikagundua kitu. Saa 8 usiku nikiwa hotelini, nikakuta barua chini ya mlango. Iliandikwa kwa damu, tunarudi na wewe uko kwenye orodha. Kwenye kioo cha bafuni, maneno haya yalikuwa yamechorwa: basi la maharusi halijafika, lakini safari haijaisha. Mpaka leo, kila tarehe 17 mwezi wa 5 nalisikia likipita karibu na mlango wangu. Na ninajiuliza, je, mimi ndiyo niliyebaki
Au mimi ni mmoja wao pia?
Upepo unavuma, mvua kubwa inanyesha, milipuko ya radi kwa mbali. Lakini wakati watu wanajaribu kutoka kwenye basi hilo lenye giza nzito, mmoja akaanza kupiga kelele. Mbona dirisha halifunguki? Mbona milango imekwama? Tufungulieni jamani, tufungulieni! Watu walikuwa wakijikakamua kutoka, wengine wakitokea madirishani kwa nguvu, lakini kadri walivyojaribu kutoka, ndivyo walivyopotea. Ndiyo, walipotelea hewani. Sauti za miale ya umeme, dereva anakohoa kwa woga. Dereva wa basi aliyeitwa Mzee Chuma alianza kuhema kwa nguvu akitazama kupitia kioo cha mbele, lakini ghafla akashtuka. Mbele yake, ndani ya taa za basi, lilitokea jambo ambalo hata yeye hakuwahi kuona maishani. Pepo refu, mweusi, macho mekundu kama makaa ya moto, likawa limesimama mbele ya basi. Halikuwa binadamu, halikuwa kivuli, lilikuwa kama mtu, lakini halikuwa mtu. Mzuka. Mzuka akicheka kwa sauti ya kuzimu, kisha kimya kizito. Akaanza kutembea polepole kuelekea kwenye mlango wa mbele wa basi, na mlango huo ukajifungua wenyewe bila mtu kugusa. Watu waliokuwa ndani wakapiga mayowe. Abiria mmoja kwa kilio, "Hatutaki tena kwenda harusi, tunaomba msamaha, tafadhali." Lakini Mzuka hakuongea, hakuinama, hakucheka tena. Alisimama tu na akaanza kuchagua nani atoke na nani abaki. Vioo vikipasuka, vishindo vya kukimbia, watu wakilia kwa hofu. Wale waliokimbia mapema walikumbana na kichaka, lakini walipofika walikutana na ukuta wa giza, kana kwamba dunia imefungwa. Na walipotazama nyuma, basi hilo halikuwa hapo tena, lilitoweka. Mvua inaisha polepole, kimya kikuu kinaingia. Asubuhi ilipofika, barabara ilikuwa tupu, hakukuwa na dalili ya basi wala magurudumu. Lakini chini ya ule mti mkubwa pembeni ya njia kulikuwa na bukta la bibi harusi likiwa limejaa matope na damu, na juu ya bukta hilo maandishi ya damu yalisomeka: waliokufa hawaruhusiwi kufunga ndoa.